RAYVNNY pamoja na Paula Kajala rasmi sasa mambo yamekuwa moto baada tu ya Paula kuweza kutoa tarehe ya kuweza kufunga ndoa yao ambayo inavyosemekana kwamba Paula alisema ni tarehe 22 mwezi wa 8, lakini mwaka hakuweza kutoa. Hii tarehe aliweza kutoa mara tu baada ya kwamba shabiki yake mmoja kuweza kumuuliza swali katika Instagram yake, ambako yeye aliwaambia mashabiki kwamba yeyote anaweza akauliza swali alafu yeye akamjibu. Na maswali yalikuwa mengi sana kuhusiana na mahusiano, lakini pia nje ya mahusiano, lakini pia ndipo ambako Paula aliweza kutoa tarehe ya kuweza kufunga ndoa yeye pamoja na RAYVNNY. Lakini pia ukiachana na Paula, Faima naye baadhi ya mashabiki zake wameweza kuchachamaa baada tu ya kuona Paula anaamua kuyapeleka mambo kasi zaidi. Hivyo baadhi ya mashabiki wa kwake Faima wameamua kuingia katika ukurasa wa Instagram wa kwake mwanadada Paula na kuweza kutoa matusi mazito zito na vitu vingine kibao kuhusiana na hiki ambacho kinaweza kufanyika. Bwana, nikukumbushe tu kama bado hujabonyeza neno subscribe, usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele kuweza kubonyeza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia usisahau kutufollow ama kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, tunatumia kama Msafi Media. Leo nimeamua kukudropishia burudani ambayo ina trending sana katika mitandao ya kijamii ya kumuhusu mtu mzima RAYVNNY Vanny Boy kutoka WCB WC Nenga, lakini pia mtoto Paula mrembo huyu ambako kwa muda mrefu sasa wanaenda kumaliza ndani ya miezi 9, kama sio 9 basi ni mwaka, wakiwa katika penzi zito, wakiwa katika mahusiano ambayo yalianza kwa figisu figisu nyingi na matukio mengi ya ajabu, lakini Mungu akaweza kulineemesha mpaka sasa hivi wakiwa wote katika mahusiano hayo. Na kikubwa zaidi pengine naweza nikasema wameshafikia robo ya mafanikio yao ambayo wanayataradadi katika mahusiano yao walionayo. Nikiwa namaanisha kwamba wameshaanza kutoa mpaka tarehe za kuweza kufunga ndoa hiyo ambayo wanaweza kufunga kati ya RAYVNNY pamoja na mtu mzima pamoja na mwanadada mrembo huyu Paula Kajala. Bwana, baada tu ya kuweza kuingia katika Instagram ya kwake mwanadada Paula Kajala, na aliweza kuposti kitu pale. Kitu hicho bwana aliweza kuposti akasema kwamba aliweza kuposti kitu kizito ambacho kinasema Clyde I love you. Watu wengi walikuwa na maswali mengi sana kuhusiana na hili Clyde, wakataka kujua kwamba alimaanisha nini na vitu vingine kama hivyo. Siku kadhaa zilizopita nilikuletea habari ya Clyde pamoja na Boni ambako wao wakaweza kubeba jukumu hilo, ambako mwanadada Paula akajiita Boni, lakini RAYVNNY akachukua uzito wa kujiita yeye Clyde. Kwa hiyo hawa watu hawa wawili wapenzi hawa wanaweza kujiita Clyde pamoja na Boni. Hawa historia yao fupi ni kwamba watu hawa walikuwa wanapendana sana, japokuwa walikuwa na matukio ya ajabu, lakini walipendana sana na upendo wao uliweza kwamba watu wengi kuweza kuwafahamu zaidi na zaidi, hivyo kupelekea mpaka RAYVNNY pamoja na Paula kuweza kuchukua uzito ama kuvaa uhalisia wa watu hawa wawili ambao walikuwa wakiishi katika mahusiano mazito sana. Bwana, baada ya kuweza kuposti hicho kitu ambacho aliandika Clyde I love you, akimaanisha kwamba RAYVNNY I love you, alafu kwa chini alimhashtag pale RAYVNNY. Watu wengi wakaja pale chini wakakomenti, wengine pia wakauliza maswali mengi na kutaka kujua kuhusiana na mahusiano haya na vitu vingi kadha wa kadha. Moja ya maswali ambayo waliweza kuulizwa, kuna mmoja hapa aliuliza kwamba unajua uchungu wa mume wewe, ila muonee huruma Faima umrudishie mume wake. Lakini tumeona kwamba kwa pale chini mwanadada Paula alikuja akajibu kistaarabu sana, akasema cheti cha ndoa please. Of course tunafahamu kwamba Faima pamoja na RAYVNNY waliishi katika mahusiano kwa muda mrefu sana na kuweza kupata mtoto, lakini mwisho wa siku au kuweza kufunga ndoa na mahusiano yao yakaja yakavunjika na vitu vingine kama hivyo, na ulimwengu ule ukaweza kupotea. Lakini tuliona kwamba interview kibao zilizokuwa zikifanywa, na miongoni mwa interview ambayo Ilifanywa na mwanadada Fahyma ni kuhusiana na kuulizwa kuhusiana kumsahau Rayvanny, akasema yeye amechukua takriban ya miaka 4 ama 5 labda pengine ili aweze kuja kumsahau. Kwa hiyo of course pengine tuna imani kwamba mpaka sasa hivi Fahyma huenda ikawa bado anaumia kuondokewa na mtu mzima Rayvanny katika mahusiano yake ya kimapenzi. Kwa hiyo tutarajie chochote kinaweza kikatokea kati ya Fahyma pamoja na Paula, maana of course miaka 4 ama 5 ambayo alisema anaweza kumsahau Rayvanny bado haijaweza kufikia. Lakini swali la pili ambalo aliweza kuulizwa, aliulizwa kwamba hivi unasoma chuo gani Paula? Mtu mmoja aliweza kumuuliza swali fulani hivi la kizushi, na Paula kwa pale chini alijibu kitu ambacho kilitushangaza. Akasema yeye anasomea chuo cha Next Level Music. Hii ni studio kubwa ya kwake Rayvanny ambayo anaimiliki yeye mwenyewe binafsi, ambayo ni rebo yake inayofahamika kwa jina la Next Music Level, ambako yeye ndo amedai kwamba ndo chuo ambacho anasoma mwanadada mrembo huyo. Lakini swali la pili aliweza kuulizwa kwamba una umri mdogo sana kuwa mama wa kambo.
Wivu. Kwa hiyo kuna watu wana wivu, hataki kusikia mwenzake anaoa, hataki kusikia mwenzake amechumbiwa.
Alafu akasema I like it, kwamba nimependa kuwa mama wa kambo. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kujibu. Lakini alikuja akaulizwa tena, usijifanye unapagawa kwa mwanaume aliyewahi kuwa na familia, unatumia nguvu mingi sana.
Unanuna nini? Siulize wenzako wamefanikiwaje, siulize. Siulize. Majivuno tu ndio maana umekwama hapo hapo.
Alafu yeye kwa chini akaja akajibu kwamba hebu na wewe tumia hizo nguvu mingi, alafu akaeka emoji fulani ya kucheka. Alafu mwisho swali la mwisho ambalo nitaishia hapo, lakini maswali yalikuwa mengi. Swali la mwisho ni lile ambaye aliulizwa na mtu mmoja kwamba Paula, ndoa ni lini? Alafu yeye akaja pale chini akaeka tarehe 22 mwezi wa 8, lakini hakuweka kwamba ni mwaka gani. Lakini pia bwana, wanazengo kuhusiana na tarehe hii ambayo iliweza kutolewa, baadhi ya wanazengo pia pamoja na mashabiki wengi wa Rayvanny, mashabiki pia wa Paula na mashabiki wengine kadha wa kadha wakadai kwamba tarehe hii ambayo imeweza kuandikwa na Paula si tarehe ya ndoa yake, isipokuwa ukifuatilia ni tarehe ambayo aliwahi kuzaliwa Rayvanny Vanny Boy. Sina uhakika sana kwa sababu sijafuatilia uzaliwaji wa Rayvanny, lakini tumeona kwamba watu wengi wakalalamika kwamba pengine Paula ameamua kuwapiga kizungumkuti mashabiki walioweza kumuuliza swali hilo la kwamba ndoa lini na kuweza kuwatajia tarehe ambayo Rayvanny ameweza kuzaliwa. Na mimi nitafuatilia alafu pia nitakudropishia kwamba ni kweli Rayvanny ameweza kuzaliwa tarehe hiyo na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu of course hawakuweza kuweka mwaka kwamba ni mwaka gani ndoa hiyo imeweza kufungwa, isipokuwa ameweka tarehe na mwezi. Hivyo ikatupelekea na sisi pia tukawa tuna wasiwasi juu ya hili. Bwana, mashabiki wa Fahyma wameamua kutoa matusi mengi kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Paula pamoja na Rayvanny kuweza kufunga ndoa na vitu vingine kama hivyo. Na mashabiki wengi ambao wameweza kutoa maneno kuhusiana na hiki wameonekana kwamba kutokupenda ama kutokupendezewa na hiki ambacho kimeweza kutokea cha Paula kuweza kufunga ndoa pamoja na Rayvanny, mtu mzima Rayvanny kutoka WCB WC Nenga, ambaye kwa sasa muda si punde anaweza kawa CEO wa Next Level Music, ambako ni lebo kubwa inayotarajiwa kuwa ni moja ya branch ya WCB WC Nenga, kwamba ndoa hiyo inaweza ikafungwa mwezi wa 8, amini tarehe 22 mwezi wa 8, ambako mwaka hajatutajia, tuwezi kujua ni mwaka gani, ni mwaka huu, ni mwaka ujao na ni mwaka mwingine, hatujaweza kutujuza mwanadada huyu kirefu zaidi. Lakini pia miongoni mwa shabiki kuna shabiki mmoja alisema kwamba Fahyma ameweza kuishi na Rayvanny kwa muda mrefu sana mpaka kuweza kufikia kupata mtoto, alafu lakini hatujawahi kuona swala la ndoa wala nini. Hivyo ndivyo asili halisi ya mastaa hapa nchini Tanzania, kwamba wanakuchezea tu alafu kisha wanakuacha. Hivyo kuwa makini dada yangu. Huyu ametoa tahadhari kwa Paula kwamba awe makini na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuna mwingine hapa amesema kwamba nikikufananisha Paula pamoja na Fahyma, namuona kwamba Fahyma ni mtu ambaye ana akili nyingi, lakini pia ni mwanadada mrembo sana na mzuri, lakini Bado una akili za kitoto, hivyo ndoa kwa RAYVNNY sahau dada yangu. Hivyo ndivyo ambavyo komenti za wana chache tu ambazo nimepita nazo kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea. Hao ni mashabiki wa Fahyma wakiwa na nena kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Lakini pia mmoja hapa chini amesema congratulations kwamba amefurahia, lakini kuna mwingine amesema good thing bro, lakini kuna mwingine hapa chini amesema kweli kimeumana mpaka kuweza kufikia wakati kuweza kutangaza ndoa. Lakini kuna mwingine hapa chini amesema Fahyma unaamini Paula una mambo ya ajabu sana, kwa sababu kwa siku kadhaa tu ambazo umeweza kuwa katika mahusiano na RAYVNNY umedanganywa ndoa na wewe ukakubali. Lakini kuna mwingine hapa chini amesema Fahyma ndo habari ya mjini, wewe unapita tu, lakini ndoa itakuja kufungwa na Fahyma. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kusema hapo chini. Lakini kuna mwingine hapa amesema kuna mwingine hapa chini ameweka emoji fulani ya kucheka kuonyeshana kwamba amekiona kitu cha ajabu. Lakini kuna mwingine hapa amesema Bonnie na Clyde si magaidi hawa, afu akaweka emoji fulani ya kucheka afu akasema wanazingua tu. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucheka hapo chini. Kuna mwingine amesema mwe Fahyma, afu akaweka emoji fulani ya kucheka. Kuna mwingine amesema Paula anatujambisha tu. Kuna mwingine hapa chini amesema kumekucha, mimi nasubiria mimba tu, hata Mondi na Tanasha walitangaza ndoa, sasa leo vipi? Kuna mwingine hapa chini amesema inshallah. Kuna mwingine ameweka emoji fulani ya kucheka afu akasema leo umenichekesha. Alafu